Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain. Yeah, to break every.
Mtakatifu, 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 Bwana mtakatifu, mtakatifu.
Oh,
Haleluya, tena
mtakatifu, mtakatifu,
kweli mtakatifu, Bwana wa majeshi mtakatifu, kweli
mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
mtakatifu, Haleluya, mtakatifu, kweli
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Haleluya, asante Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hii tena. Tunaomba neema yako iwe nasi, tubarikie ibada yetu hii tunapokuwa kwa ajili yako. Tumekuja kukutana na wewe utusaidie. Tunatambua nafasi yako katika maisha yetu. Tunatambua nafasi yako Mungu katika maisha yetu. Tunatambua nafasi yako katika familia zetu. Tunatambua nafasi yako Mungu katika huduma yetu. Tunatambua nafasi yako Mungu katika nchi yetu. Hivyo Baba, tunaomba neema yako itusaidie, tuwezeshe, si kwa nguvu wala uweza, bali Roho Mtakatifu atusaidie, kwa sababu yeye ndiye mwalimu anayeweza kutufundisha tujue jinsi ya kuwa mbele zako. Kwa jina la Yesu sema amen. Hebu mshangilie Yesu kwa vigelegele. Haleluya, amen. Tunaweza tukakaa, mtu wa Mungu, chukua nafasi yako ukae. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Kumbusha yale tuliyoyasema tarehe 20 kwa wale ambao hawakuwepo. Tulijifunza mtu mwenye bidii hupata heshima. Sema, mtu mwenye bidii hupata heshima. Lakini pia tulijifunza ulemavu wa kiakili au fikra, na tuliangalia pia ulemavu wa viungo, na tukasema pia jiepushe kulaumu mtu anayeheshimiwa na kiongozi wako au wakuu wako. Na tulizungumza pia ukitumia uwezo wako hakika utafanikiwa. Tulisema kufanya kazi sio mateso kama wengine wanavyofikiri. Na hivyo basi tulisema mambo machache ya kwamba atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, na tulimalizia kwa jambo linasema tusisaidie yule ambaye, kuna mtu ambaye hataki kabisa kufanya kazi, lakini tunasema nani anatakiwa kusaidiwa? Tusaidie yule ambaye hawezi kufanya kazi. Yule ambaye hataki, huyo si wa kusaidia, lakini yule ambaye hawezi lakini anatia nguvu, huyo tunaweza tukamsaidia. Bwana asifiwe sana. Hayo mambo machache unatakiwa kuyafahamu ili uyaunge kwenye hili somo lingine ambalo tunaloendelea nalo. Bwana asifiwe sana. Leo tunaangalia misingi mitatu katika mafanikio na heshima. Misingi mitatu katika mafanikio na heshima. Unajua, ukiona watu wengi wanataka nafasi ya uongozi, watu wengi wanataka kuwa na fedha, wanataka nini, lakini asilimia kubwa wote wanatafuta heshima. Mtu anaweza kuwa na fedha za kutosha, lakini bado anataka apate nafasi fulani ili aweze kupata heshima. Sasa leo tunataka kuangalia mambo au misingi mitatu katika mafanikio na heshima. Haya yanaweza yakakusaidia ukiyafahamu vizuri, hauwezi kuhangaika sana kama watu wengine ambao hawajaokoka wanavyohangaika jinsi ya kupata heshima. Na wanataka kujulikana. Kuna mtu anataka kujulikana aidha kwa uzuri au kwa ubaya, lakini kupitia mafundisho haya tunaendelea nayo hapa kanisani, naamini kufika mwisho wa mwaka utakuwa umekamilika kwa Mkristo kamili ambao huyumbishwi kama tulivyosikia asubuhi. Hautayumba huku na kule, sikia leo kuna huku unakimbia huku unakimbia, hapana. Utakuwa unajua kitu ambacho ni cha maana zaidi. Biblia inasema kwa mtu yoyote anayetembea katika mafanikio na heshima huzingatia mambo haya matatu. Kama unataka utembee kwenye mafanikio, unataka utembee kwenye heshima, Unahitaji kuzingatia mambo haya matatu. Jambo la kwanza, lazima uzingatie mafundisho. Sema mafundisho. Hili ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulizingatie sana. Jambo la pili, lazima uzingatie maarifa. Sema maarifa. Lakini jambo la tatu, lazima uzingatie hekima. Sema hekima. Haya ni mambo ya msingi ambayo unatakiwa kuyafahamu au kuyazingatia wewe ambaye unataka kutembea katika mafanikio na unataka kutembea katika heshima. Mafundisho ni jambo la msingi sana, na ukitazama sana watu wanapenda sana kukwepa mafundisho, ila wanapenda habari ya kusikia. Yaani kusikia kila mtu anapenda, lakini ukimwambia ajifunze, kwa kweli ni kazi sana. Na watu wengi wanapenda sana kusikia, lakini kufundishwa. Ndio maana tumeanzisha darasa la wahudumu, watu wanaotaka kutumika, watu wenye wito. Lakini unaweza kukuta watu ni wachache kwa sababu wanapenda sana, wanataka kufanikiwa, wanataka heshima, wanataka mambo mazuri, lakini sasa kanuni, ili kusudi uwe hivyo, lazima ukubali kufundishwa. La hautaki kufundishwa, usitegemee kwamba kitu kama hicho kinaweza kutokea. Sio rahisi. Unaweza kujisikia vibaya, lakini kiujumla ni kwamba ukweli usiopingika wa kibiblia, nadhani hata kidunia, kama unataka kufanikiwa lazima ukubali kujifunza na lazima ukubali kufundishwa. Katika kitabu cha Methali 8 mstari wa 10, Biblia inasema, pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Tarudia tena. Pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Watu wanapenda dhahabu, watu wanapenda fedha, ila hawako tayari kufundishwa jinsi ya kuipata. Mafundisho ni maelekezo ya kufikia malengo. Kama unataka kuwa mtu unayefikia malengo mwaka 2019, mwaka 2020, 2021, 23, ili ufikie malengo, basi uwe rafiki wa mafundisho. Ni mlango wa kuingilia kwenye mafanikio. Unataka kufanikiwa, kubali kufundishwa. Unataka uwe na huduma nzuri, unataka uwe na familia nzuri, unataka uwe na uchumi mzuri, unataka uwe mtu mzuri wa rohoni, kubali kufundishwa. Sasa hivi pale kwenye darasa la viongozi tunafundisha kanuni 12 za dakika 60, kila kipengele kwa dakika 5, jinsi ya kugeuza maisha yako na maisha ya familia yako na maisha ya kanisa. Sasa unaona mafundisho kama haya huwezi kuyapata. Kwa hiyo hautajua. Unaweza kuwa unapoteza saa nzima, masaa mawili, lakini kumbe kuna namna ya dakika 5 jinsi unavyoweza kubadilisha maisha. Sasa mafundisho ni jambo la msingi sana. Ni mlango wa kuingilia kwenye mafanikio. Ndio maana mafundisho ni bora sana kuliko dhahabu. Ndio maana mwandishi wa Methali amesema, pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Kila kitu unachotaka kimestirika katika siri ya mafundisho. Kila kitu unachokifikiri ungeweza kukipata kizuri, siri yake iko kwenye mafundisho. Na ndiyo maana watu wengi wanaopenda kusoma vitabu wanakuwa na uwezo mzuri. Hata akiongea katikati ya watu unaelewa huyu anasoma. Aidha anasoma vitabu au anasoma magazeti. Na yule ambaye hapendi kusoma na bahati mbaya hapendi kufundishwa na hafundishiki, hata akisimama dakika 5 tu utaelewa huyu hata akili yake Haina mchango wa mawazo ya watu wengine. Lakini pia hatima ya mtu imefungwa na kukosa mafundisho. Hatima yako imefungwa katika hali ya kukosa mafundisho. Na kwa kuwa unaweza kuwa unakwepa mafundisho, basi hatima yako imefungwa ndani. Ni pingu ya mafanikio yako, ni gereza la mafanikio yako, ni uchawi unaokuroga katika mafanikio yako, ni utumwa, ni kuwashakoo, ni uwete, ni mauti ya mafanikio yako. Kama unakwepa mafundisho hayo yote unakabiliana nayo. Kwa hiyo usitafute mchawi wa mambo yako, usitafute nani kaniharibia nini, lakini mafundisho. Mafundisho ni kupata kitu kitakachokufanya ufikie hatima yako au ufikie malengo yako. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kukubali kufundishika, kukubali kuja kwenye mafundisho. Unaposikia kanisani wanasema tuna programu ya mafundisho, ni muhimu sana ufike. Haya yote tunayoyasema, utaanza kuelewa jinsi ya kutembea katika mafanikio. Jambo la pili tumesema maarifa. Maarifa ni jambo la msingi sana. Maarifa ni ufundi. Maarifa ni ujuzi wa kuvumbua matatizo mbalimbali. Ni njia na mbinu ya kupata suluhisho. Kumbuka, mtu ambaye anapenda mafundisho hatapata suluhisho la maisha yake. Mtu anayependa mafundisho atapata suluhisho la hali yake ya kiroho. Mtu anayependa mafundisho atapata suluhisho la uchumi wake. Mtu anayependa mafundisho atapata suluhisho la familia. Mtu anayependa mafundisho atapata suluhisho la kazi yake. Na hivyo basi kuna haja kubwa ya kuwa katika hali ya maarifa unapotaka kufanikiwa na kutembea katika heshima ya mafanikio. Kama ilivyoandikwa katika Methali 8 mstari wa 14 hadi 18. Tulisoma wiki moja imepita, lakini ni vema pia tukarudia mstari huu. Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme umiliki na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu wakuu utawala na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, tajiri udumuo na haki pia. Haya ni mambo ya msingi ambayo unatakiwa uyafahamu katika Biblia. Maarifa sahihi yanapatikana kwa Mungu. Nyenzo kuu ambayo inaweza kusaidia kubadilisha mambo au vitu vingi ni ujuzi au maarifa. Maarifa huwezesha mtu kufikia malengo. Maarifa yanakufanya ushangaze watu kwa mambo unayoyafanya. Watu watakuja kutaka kwako ushauri. Watu watakuja kwako kuomba msaada ili mambo yao yaweze kuwa vizuri kwa sababu ya maarifa. Maarifa hupindua mji. Maarifa hubadilisha mazingira. Maarifa hubadilisha hali ya familia. Maarifa hubadilisha hali ya nchi. Kwa Kwa hiyo ni swala la msingi sana kuyatafuta. Lakini pia maarifa ni ya muhimu. Kwa nini? Maarifa hukuwezesha kushinda watu wanaotaka kushindana na wewe. Unajua katika hali ya kuishi kuna watu wanapanga jinsi ya kushindana na wewe. Wanafikiri jinsi ya kufikiri jinsi gani wanaweza kushindana na wewe. Sasa mtu mwenye maarifa ukipanga jinsi ya kushindana naye, yeye hatakushinda kwa sababu kuna injini ndani yake inaitwa maarifa. Lakini maarifa yanakusaidia kuvuka vikwazo. Kama mtu anaweka vikwazo mbele yako, ni rahisi sana kukiona kile kikwazo na kujua jinsi ya kukivuka. Na hivyo imeandikwa katika Methali 13 mstari wa 16, kila mwenye busara hutenda kazi kwa maarifa, bali wapumbavu hueneza upumbavu. Kila mwenye busara hutenda kazi kwa maarifa, bali mpumbavu hueneza upumbavu. Na mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Hivyo kwake kueneza upumbavu si jambo ambalo linaweza kumfanya afikiri sana. Maana yake ni mtu ambaye anashughulika na mambo ya ovyo ovyo, hata ambaye hawezi kusaidia maisha yake wala uchumi wake. Haya anaweza kujishughulisha nayo sana mtu mpumbavu. Methali 16 mstari wa 20 inasema, atakayelitafakari neno, atakayelitafakari neno. Methali 16:20. Atakayelitafakari neno. Unajua mpumbavu huwa hana muda wa kutafakari. Yeye ni mtu wa kukurupuka tu. Atakayelitafakari neno atapata mema. Yaani mtu anayetafakari neno. Kama umesikia neno unalitafakari. Kama umesoma neno kwenye Biblia unalitafakari. Ukisikia mafundisho kama haya pia unayatafakari. Faida yake utapata mema. Na kila mwaminie Bwana ana heri. Mtu anayetafakari, kutafakari kuna kupeleka kuamini, kuna kupeleka kuwa na matumaini. Lakini pia Methali 17:27 inasema, Methali 17 mstari wa 27, azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu hana busara. Tarudia tena. Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mambo ya msingi uyazingatie. Nafundisha swala la maarifa. Jambo la tatu ni hekima. Hebu sema hekima. Kwa mara nyingi tunasikia mtu anasema huyu bwana hana hekima. Sasa sikiliza vizuri. Inawezekana akawa na hekima baada ya kujifunza ukaelewa, au kweli huwa hana hekima. Hekima ni uwezo wa kufikiri vema na kufikia maamuzi sahihi. Sasa sijui kama huwa unafikiri vema alafu unafikia maamuzi sahihi, hapo utajaza mwenyewe kwamba huwa una hekima au hauna hekima. Lakini pia hekima hutoa majibu mahali palipokosa majibu. Hekima hutoa majibu mahali palipokosa majibu.
Hekima hutoa suluhisho la utatuzi. Hekima ni zaidi ya silaha ya vita. Hekima ni zaidi ya silaha ya vita. Imeandikwa katika Methali 16 ule mlango wa 14. Methali 16 mlango wa 14. Hasira ya mfalme ni kama wajumbe wa mauti, lakini mtu mwenye hekima ataituliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama rais wa Jamhuri ya Muungano akiwa na hasira sana, hasira yake ni kama mjumbe wa mauti, kwa sababu ina mamlaka. Sasa mtu mwenye hekima anayekaa karibu na kiongozi huyo hutuliza hasira ya mfalme. Kama unafanya kazi karibu na kiongozi, wakati kiongozi amekasirika, anataka kufanya maamuzi makali, wewe mtu mwenye hekima unatakiwa kujua jinsi ya kutuliza ile hasira ya kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichochee hasira ya kiongozi wakati inapotaka kufanya maamuzi, kwa sababu ni kama mjumbe wa mauti ile hasira ya kiongozi. Inaweza ikaharibu mtazamo wa mtu au maisha ya mtu. Kwa hiyo ni vema wewe uliye karibu na kiongozi, unayo kazi. Najua ninazungumza na watu ambao wanafanya kazi na watu walio juu yao na wengine wako chini yao, lakini napenda nikwambie kwamba kama kuna mtu yuko juu yako, una kazi ya kumsaidia wakati anapokuwa kwenye hasira kali. Biblia imetueleza kama mjumbe wa mauti, lakini mtu mwenye hekima ataituliza. Hekima ya kimungu alama yake ni unyenyekevu, unyoofu, hamu ya kusaidia watu wengine. Hiyo ndiyo hekima ya kimungu. Ni nyenyekevu, ina unyoofu na iko tayari kusaidia watu wengine. Methali 10 mstari wa 8. Methali 10 ule mstari wa 8. Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Tarudia tena. Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Mwambie jirani yako, punguza maneno usije ukaanguke. Mshike mkono tena, mwambie punguza maneno usije ukaanguke. Methali 10 mstari wa 11 unasema, hekima hupatikana midomoni mwa mwenye ufahamu. Ile A. Kama una ufahamu unapata hekima. Tumesema hekima inakusaidia kufikia maamuzi sahihi. Nataka nikupe mifano mitatu ikimalizia ujumbe huu. Sote tunakumbuka mtumishi wa Mungu Sulemani, wakati wa mama wawili wamemwendea ili afanye maamuzi. Mama mmoja akasema mtoto ni wake aliye hai, na mwingine akasema mtoto aliyekufa sio wake. Kwa sababu ya hekima, Biblia inasema Sulemani akaleta upanga. Yule mama mwenye mtoto akasema, tafadhali mtoto asikatwe, mkampatie huyo mama ambaye mtoto wake amekufa, eli mtoto wangu awe hai kuliko kufa.
Hekima ilimsaidia Seleman kafanya maamuzi sahihi, katambua mama mwenye huruma ambaye amesema mtoto asiuawe, huyo ndiye mwenye mtoto. Nitaka tu nikwambie jinsi ambavyo hekima inavyoweza kufanya maamuzi sahihi. Lakini pia ukikosa hekima na maarifa, unaweza ufanye maamuzi mabaya. Nataka nikupe mifano miwili ya watu waliofanya maamuzi yasiyo sahihi. Siku moja kuna ndoa ilikuwa inafungwa kanisani. Kwa bahati mbaya au nzuri, wale watu ambao walikuwa wanaenda kufungishwa ndoa, mmoja wake alipungukiwa hekima. Wakati yule kamishina wa viapo anasema, nani ana jambo lolote ambalo linaweza kufanya ndoa hii isifungwe, anyooshe mkono. Kulikuwa na mzee mmoja nyuma ya benchi amekaa, akanyanyuka akaja mbele. Wakati anakuja mbele, bibi harusi inawezekana kwa mambo yake aliyokuwa anajua, alipoona yule mzee anakaribia, bibi harusi alianguka chini akazimia. Bibi harusi akadhani yule mzee ana habari mbaya juu yake. Walimuombea, baadaye alinyanyuka. Yule mfungishaji wa ndoa akamuuliza yule baba, "Baba, je, una jambo?" Yule baba akasema, "Mimi ulipokuwa unazungumza nilikuwa sikusikii vizuri, nikaona nichukue nafasi nije kukaa hapa mbele niwe na kusikiliza." Hekima inakusaidia kufanya maamuzi. Bibi harusi hakuwa na nini? Mwingine alikuwa ni kijana na binti wako mbele ya altare. Kamishina wa kiapo kaendelea na matangazo, baadaye MC akaanza shughuli yake kama unavyojua MC anavyopamba. MC akasema, "Jamani, huyu bibi harusi mnayemuona hapa, yaani tangu azaliwe hajawahi kuvaa nguo ya ndani." MC akaendelea kukazia, "Huyu bibi harusi hajawahi kuvaa nguo ya ndani." Bibi harusi alinyanyua mdomo juu, alikasirika sana. Kumbe MC alikuwa anamaanisha hajawahi kuvaa nguo ya ndani ya nchi. Lakini bibi harusi akawa amekasirikia MC. Kama huna hekima unaweza ukafikiri vibaya. Kwa hiyo ni vizuri uwe na hekima na Mungu akusaidie. Tusimame. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo imekuwa ni siku nzuri ya mwezi huu wa pili. Tunaomba neema yako ituangazie, utupe hekima na maarifa katika shughuli zetu za kila siku. Utuongoze na utulinde. Watu wako wanaporudi nyumbani wayatafakari haya mambo matatu. Tunaomba hayo kupitia jina la Yesu, sema amen. Na Mungu akubariki. Salimie jirani yako na Bwana akuongoze.
The name of Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain. Yeah, to break every chain, break every chain, break every chain. Let's do it together. There